Sehemu ya 19. Na nikukaribishe tena mpendwa wangu katika simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Sebastian Gasa na kusimuliwa kwako nami ModelT ama Modotifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 19, tujikumbushie sehemu ya 18 tulipoishia. Sehemu ya 18 tumeona Joseph akijitoa muhanga na kutaka kumwambia ukweli Madeline. Je, Joseph ataweza kumwambia ukweli Madeline? Kujua yote haya, endelea na mimi ModelT ama Modotifa kujua nini kinaendelea. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 19. Madeline, kuna kitu nataka nikwambie, lakini kama kitakukwaza, naomba unisamehe bure. Joseph aliongea.
Niambie, haina shida na kusikiliza.
Madeline alijibu. Madeline, wewe ni mwanamke mzuri sana kimuonekano hadi kitabia. Kuanzia siku ya kwanza nilipokutana na wewe kwenye usajili, uliuteka moyo wangu. Sikuweza kufikiria chochote zaidi yako. Nilihangaika sana ili niwe karibu na wewe. Nimegombana na James kwa ajili yako. Nilijitahidi kufanya kila kitu kizuri kwa ajili yako. Furaha yangu ilikuwa kukuona wewe ukiwa na furaha. Nakupenda sana Madeline. Naomba unipe nafasi katika maisha yako. Nakuhitaji katika maisha yangu. Umenivutia kwa kila kitu Madeline. Naamini utakuwa mama bora katika familia yangu ya baadaye. Joseph alivunja ukimya wake. Madeline machozi alianza kumtoka baada ya kusikia maneno ya Joseph. Hakuamini kabisa maneno yale yametoka kinywani mwa Joseph. Alikumbuka maneno ya rafiki yake Sifros. Alibaki njia panda. Hakujua afanye nini. Aliwaza amjibu ukweli kama moyo wake haupo kwake au afuate ushauri wa rafiki yake kipenzi. Joseph alimwona akilia. Aliogopa, alianza kumbembeleza huku akimwomba msamaha. Samahani sana Madeline kama nimekukwaza kwa maneno yangu, lakini huo ndio ukweli wa moyo wangu. Nakupenda sana Madeline. Joe, nashukuru kwa kila kitu kizuri
Ulichonifanyia. Sikujua kama unafanya yote haya kwa sababu unanitaka kimapenzi. Kiukweli, moyo wangu kwa sasa haupo tayari kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Pia Joe, niwe mkweli tu. Nilikuwa nakuchukulia wewe kama rafiki yangu, kama kaka yangu, na pia mwanadarasa mwenzangu. Sikuwahi kufikiria hata siku moja kama mimi na wewe tutafikia huku. Naomba unisamehe kwa majibu yangu, lakini huo ndio ukweli wa moyo wangu. Na kuna mtu tayari nampenda sana, tena zaidi ya sana. Na muda wote kuanzia sasa nitamwambia ukweli ni jinsi gani nampenda.
Samahani sana Joe. Baada ya kumaliza, aligeuka na kuanza kurudi hostel huku machozi yakiendelea kumtiririka kwenye mashavu yake. Alimwacha Joseph akitamaki tu barabarani. Alitamani ardhi ipasuke kisha apotelee chini ya ardhi. Kila alipoyafikiria maneno ya Madeline, hakuna aliyemfikiria hata mmoja zaidi ya James. Aliumia sana moyoni mwake. Hakuamini kama amemkosa Madeline. Alikumbuka mkasa aliopata Chivero, lakini hakukata tamaa. Alijipa moyo, labda huyo mwanaume atakuwa ni yeye. Alianza safari ya kurudi hostel. Siku hiyo ilikuwa mbaya sana kwake. Alikosa alama za mtihani, pia alimkosa Madeline. Alipofika hostel, alimweleza Chivero kila kitu kilichotokea, kuanzia wakati wa mtihani hadi kilichotokea baada ya kumwambia ukweli wa moyo wake Madeline. Alilia kama mtoto. Chivero alijaribu kumnyamazisha, lakini hakufanikiwa kutokana na uchungu aliokuwa nao. Hata kula ilikuwa ngumu kwake. Hakutamani kitu chochote kile. Kila alipokumbuka maneno ya Madeline, kilio kilianza upya. Kwa mtu aliyemwona kwa mara ya kwanza, alijua labda kafiwa na wazazi wake. Kumbe mapenzi ndiyo aliyokuwa anamtesa kiasi kile. Chivero alimwonea huruma sana na alikusudia kumsaidia rafiki yake. Alipanga siku itakayofuata ni lazima akaongea na Madeline. Chivero alielewa uchungu aliokuwa nao Joseph na hakutaka Joseph apatwe na yaliyompata yeye miaka 5 iliyopita. Siku iliyofuata kulikuwa na mkutano wa viongozi wa chuo, upande wa wanafunzi pamoja na mkuu wa chuo Profesa Mohamed Mkewa.
Chivero alipanga kuongea na Madeline baada ya kikao kile. Kikao kilianza mida ya saa 3 asubuhi. Mkuu wa chuo aliongoza kile kikao kwa muda wote. Alisisitiza sana kuhusu nidhamu kwa wanafunzi. Pia aliwataka viongozi hao wahimize wenzao wasome kwa bidii, kwani ushindani katika soko la ajira ni mkubwa sana. Baada ya kumaliza kuongea, alikaribisha maoni na changamoto anazokutana nazo. Basi viongozi mbalimbali walitoa maoni mbalimbali kwa mkuu wa chuo Profesa Mohamed Mkewa. Kikao kilidumu kwa muda wa masaa 3 na ilipofika saa 6 mchana, Profesa alifunga kikao na kuahidi kufuatilia kero zote na kutafuta suluhisho. Muda wote wa kikao, Madeline alionekana ni mtu mwenye msongo wa mawazo. Hakuwa na furaha hata kidogo. Macho yake yalikuwa yamemvimba kutokana na kulia kwa muda mrefu. Chivero alimchukua na kumtoa katika maeneo ya chuo kabisa, wakielekea ufukweni Mbezi Beach. Madeline alikubali kwenda kwa sababu alimpenda sana Chivero kuliko mwanaume mwingine yeyote duniani. Kila alichomwambia Madeline ilikuwa ni lazima afanye. Hakutaka kabisa kumkwaza Chivero. Chivero alifanikiwa kuuteka mwili wa Madeline, kitu ambacho wanakitamani sana kina Joseph na James, lakini hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kubadili mawazo ya Madeline. Madeline aliendelea kuwa mnyonge. Muda wote alikuwa ameshika tama. Chivero ilibidi aanze kumuuliza amepatwa na nini hadi yupo katika hali ile. Umepatwa na nini Madeline? Maana sijakuzoea kuwa katika hali hii. Niambie ili niweze kukusaidia. Kauli ile ya Chivero iliamsha uchungu aliokuwa nao Madeline, kwani alianza kulia upya. Kila alipojaribu kuongea alishindwa kabisa. Chivero ilibidi achukue jukumu la kumbembeleza. Alitumia kitambaa chake cha mkono kumfuta machozi yaliyoendelea kutiririka kwenye paji la uso wake. Lakini haikusaidia kitu, kwani alivyozidi kumbembeleza ndivyo alizidi kulia. Chivero ilibidi amsogelee karibu, kisha alikilaza kichwa cha Madeline kwenye kifua chake kilichojengeka vizuri kutokana na mazoezi aliyokuwa anayafanya Chivero, huku akiendelea kumbembeleza kama mtoto mchanga na kuzichezea nywele zake. Kitendo kile kilimfanya Madeline anyamaze kabisa. Alimkumbatia kwa nguvu Chivero, hakutaka kumwachia, mwili wake ulisisimka. Chivero alijaribu kujitoa katika mikono ya Madeline, ila ilikuwa ngumu kwa sababu Madeline alimshika kwa nguvu kama sumaku. Chivero alipokumbuka tukio lake na Nicole na alivyopigwa picha na Yoranda, alipatwa na hofu sana. Aliogopa mambo yasije kujirudia tena. Alitumia nguvu na kujitoa katika mikono ya Madeline. Kisha walikaa chini kwa ajili ya mazungumzo. Sasa nafikiri unaweza kunieleza ni nini kimekupata, Chivero aliongea. Madeline hakutaka kumficha tena kitu chochote. Aliamua kumweleza ukweli wa moyo wake. Alianza kumweleza kuhusu Joseph na jinsi alivyokuwa akimchukulia, kumbe mwenzie alikuwa akimpenda. Chivero,
Nimevumilia kwa muda mrefu sana, lakini sasa nimeshindwa. Moyo wangu unazidi kuumia. Ni kweli Joseph ananipenda tena sana na ni mtu mzuri, lakini hisia zangu hazipo kwake. Kila nikijaribu kumpenda, moyo wangu unakataa kabisa. Moyo wangu upo kwako, umekuchagua wewe. Naomba unipokee katika maisha yako.
Nakupenda sana Chivero. Madeline aliongea kwa hisia sana. Chivero hakuamini alichokuwa anakisikia katika masikio yake kwa muda ule, na hakutaka kuamini kabisa, maana hakutaka kabisa kujihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda ule. Pia aliamini ipo siku atakuja kukutana na mpenzi wake Nicole ambaye aliahidi kutomsaliti, na alimwomba pia Chivero atunze penzi lao. Chivero alibaki akimwangalia tu Madeline asijue cha kufanya. Madeline yeye aliendelea kumwomba amkubalie, kwani anampenda sana na anamhitaji katika maisha yake, aje kuwa baba wa watoto wake hapo baadaye. Madeline, kiukweli siwezi kuwa na wewe kwa sababu mimi tayari nina mpenzi wangu na ninampenda sana. Pili, siwezi kuwa na wewe kwa sababu nitakuwa na msaliti mdogo wangu Joseph. Amehangaika sana kwa ajili yako. Amefanya vitu vingi sana na vya hatari kwa ajili yako. Leo hii akisikia mimi na wewe ni wapenzi, unafikiri atajisikiaje? Unafikiri atanichukuliaje mimi? Siwezi Madeline, siwezi, siwezi. Chivero hakutaka tena kuongea na Madeline, maana alimchanganya sana. Alihisi kama Madeline anataka kumgombanisha na rafiki yake wa karibu. Aliamua kuondoka na kumwacha Madeline peke yake. Madeline alijaribu kumfuata kwa nyuma na kumsihi amsikilize, lakini Chivero hakutaka tena kumsikiliza. Aliondoka na kuelekea hostel.
Aliwaza kuhusu mapenzi lakini hakupata jibu. Aliona giza la moyoni mwake. Alikumbuka maneno ya bibi yake aliyewahi kumwambia, mapenzi ni fumbo, kila mtu hufumbua kutokana na anavyoelewa mwenyewe. Usije kushangaa mwanamke unayemdharau wewe, mwingine anajiuliza atampata lini. Kwa umri aliokuwa nao Chivero wakati ule, ilikuwa ni ngumu sana kwake kumuelewa bibi yake. Kumuelewa bibi yake alikuwa anamaanisha nini. Lakini kutokana na maisha ya mahusiano aliyoyapitia, alianza kuelewa kwa nini bibi yake alimwambia maneno yale. Pamoja na yote hayo, lakini aliona ni vyema asimwambie chochote Joseph kuhusu alichoambiwa na Madeline. Alichoamua ni kumwepuka Madeline. Lakini aliwaza, atawezaje kumwepuka kiongozi mwenzio wa darasa? Hili ni jambo lililomuumiza sana kichwa. Kuna muda alifikiria hadi kuacha uongozi ili tu awe mbali na Madeline. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Chivero anafikiria kuhusu kuacha uongozi ili awe mbali na Madeline. Je, nini kitatokea? Unayempenda hakupendi, anayekupenda humpendi. Ni giza juu ya giza. Kweli hili ni giza la moyo wangu. Kujua nini kitakachoendelea, usiache kuungana na mimi ModelT ama Modo Tifa katika sehemu inayofuata kujua nini kitaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Sebastian Gasa, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch, your feelings.